Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, sasa hivi hapo bwana, kuna habari mpya kabisa kuhusiana na ukaribu ambao uliopo kati ya Diddy na Burna Boy. Ni kwamba mambo yanazidi kufahamika, mambo yanazidi kuwa wazi, mambo yanazidi kuwa bayana. Sasa hivi watu bwana wamekuwa wakitoka na video mbalimbali ambazo zinamuonyesha Burna Boy akiwa anazungumza mambo kadhaa na P Diddy. Kuna video ambazo tuliziona Burna Boy akiwa anabebwa, kuna video tuliona Burna Boy amekumbatiana na P Diddy. Kuna video nyingine ambazo zimesambaa mitandaoni huko, hatuna uhakika nazo kama ni kweli, lakini zinaonekana kama vile walikuwa faragha na vitu vingine kama hivyo. Lakini ukiachana na hayo yote, kitu kingine ambacho tumekiona hivi karibuni ni kwamba Burna Boy mwenyewe ameshafanya interview na akaelezea kuhusiana na hii situation ambayo inaendelea mitandaoni. Lakini tukirudi kwenye main point ambayo leo tunataka tuzungumzie ni hii live ambayo P Diddy aliruka live kupitia ukurasa wake wa Instagram na alikuwa akizungumza na Burna Boy. Umeona eh? P Diddy alikuwa yuko live na Burna Boy wakiwa wanazungumza huko Instagram, na kwa vitu ambavyo vilikuwa vinazungumzika hapa bwana ni kwamba alikuwa anasikiliza wimbo wa Burna Boy, lakini at the end of the day ni kwamba P Diddy akaanza kuzungumza na Burna Boy, akawa anamwambia kwamba bwana, subiri mguu wangu ukipona, itabidi nikukaribishe uje, natamani niwe na wewe, natamani nikukumbatie na vitu vingine kama hivyo, vitu ambavyo ukivisikiliza kwa haraka haraka unaweza visi make sense kwamba inakuwaje mtu anamwambia mwenzie hivyo kwamba labda subiri mguu wangu upone, mguu ukipona. Yani Diddy ndo alikuwa anamwambia hivyo Burna Boy, by the way. Yani P Diddy alikuwa anamwambia Burna Boy kwamba when my knee get better I can't wait to hold you, to see you in person brother, na vitu vingine kama hivyo, ikiwa anamaanisha kwamba yani alikuwa anamaanisha kwamba mguu wake, goti lake likipona, basi anatamani kuonana na Burna Boy in person, yani uso kwa uso, amkumbatie na mambo mengine kibao, kitu ambacho wadau wametafsiri vibaya, ukizingatia kwamba reputation ya P Diddy jinsi ilivyo sasa hivi na hizi kesi ambazo zinamwandama na huu karibu wa P Diddy na Burna Boy, watu wanaona kama vile ni vitu ambavyo havi make sense kwa namna moja au nyingine, au tunaweza kusema kwamba kwa kifupi ni kwamba wadau ndo wanazidi kusolidify kwamba 100% kuna possibility kubwa sana kwamba Burna Boy kweli na yeye pia ni moja kati ya wahanga ambao wa zile party za P Diddy ambao zinaitwa Freak Offs, kwamba kuna jambo ambalo labda lilikuwa linaendelea dhidi yake kutoka kwa P Diddy kutokana na huu karibu na maneno ambayo Diddy yuko comfortable kuyazungumza kwa Burna Boy. Umeona bwana eh? Kwa hiyo watu wengi sana wameingia katika sintofahamu kwa mara nyingine tena, na kwa sasa hivi tunaweza kusema kwamba sio jambo la ajabu sana kuona video kama hizi zikiwa zimesambaa zinazomhusu P Diddy na Burna Boy, kutokana na kwamba tayari watu wengi sana wameshajenga ile taswira ya kwamba hawa bwana, kulikuwa kuna jambo likiwa linaendelea kati yao. Hapa video tuko nayo, nataka uisikilize the way ambavyo Burna Boy alivyokuwa anazungumza akiwa live na P Diddy au vipi bwana? Nataka hapa uwasikilize, alafu nitarudi tena kukuelezea hapa kitu ambacho alichokuwa anakizungumza P Diddy alikuwa anamaanisha nini kama nilivyozungumza hapo awali, lakini hapa utawasikiliza wenyewe wakiwa wanazungumza kwa Kiingereza.
I promise I'm going to you gonna get that smoke. You gonna get lucky you caught me, but it's all good. But you also one of the best dancers, best.
Ngoja tena, nataka tena umsikilize hapa vizuri the way ambavyo Diddy alivyomwambia kwamba when my knee get better I promise I want to see you in person, I want to hold you brother, na vitu vingine kama hivyo.
Yo, when my knee get better, I promise I'm going to you gonna get that smoke. You gonna get lucky you caught me, but it's all good. But you also one of the best dancers, best performers I've ever seen, and I appreciate you tuning in. And I can't wait to meet you in person and give you a hug, my brother. Thank you so much.
Yeah, nadhani hapo utakuwa umesikia kwamba I can't wait to see you, to meet you in person and give you a hug. Umeona? Alafu pia kuna sehemu hapa amemwambia kwamba when my knee get better I promise I want to see you na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo in short ni kwamba watu hapo ndipo ambapo wameanza kupinpoint hayo mazungumzo ya Diddy na Burna Boy wakiwa wako live Instagram, kitu ambacho kimeonekana kama vile kwa namna moja au nyingine bwana, sio jambo la kawaida, yani ni jambo ambalo sio usual. Umeona bwana?
Yo, yo, when my knee get better, I promise I'm going to you gonna get that smoke. You gonna get lucky you caught me, but it's all good. But you also one of the best dancers, best performers I've ever seen, and I appreciate you tuning in. And I can't wait to meet you in person and give you a hug, my brother. Thank you so much.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa hapa bwana, kuna wadau wamekuja kuposti hizi video mtandaoni. Ni kwamba ni moja kati ya content ambazo sasa hivi hapa zimesambaa sana huko mtandaoni, na hapa kuna mmoja kati ya wadau ameposti akasema kwamba da bwana ndugu zangu, kama hujui Kiingereza basi mwambie mtu yoyote anayekifahamu akutafsirie. Haya ni maajabu.
Ukweli usiopingika kwamba BURNA BOY kuna jambo lilimkuta na huyu baba. Kuna mtu ameandika hivyo. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo situation ilivyo. Kwa hiyo in short ni kwamba katika hii video kama ukitazama vizuri inaonekana kabisa wazi kwamba Diddy bwana, Diddy kweli umri umeenda. Unaona hata ndevu zina mvi. Lakini akishajipiga sopsopu, akisimama kwenye ma red carpet na nini, ukikutana na video na picha unaona kabisa kama vile bado ni kijana, lakini Diddy kweli umri umeenda, ana ndevu mpaka kwenye ana mvi mpaka kwenye ndevu, lakini ndevu ma super black na nini yanamfanya aonekane sio mzee sana, lakini umri mshikaji umeenda kwa sababu ana umri wa miaka 54 sasa hivi na ameishi maisha haya ya kifahari ya kishua. Of course huyu Diddy yeye historia yake tokea zamani huko kwao sio watu wa njaa, walikuwa wako vizuri kiuchumi, lakini yeye amekuja kuwa tajiri zaidi baada ya kuingia katika music industry. Kwa hiyo amedumu kwa muda wa miaka 30 kwenye game ya muziki akiwa kama superstar. It means kwamba kwa muda wote wa miaka 30 alikuwa ni tajiri kupitiliza, na hapo ndipo alipoanza kufanya hivi vitendo. So mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini wadau wengi sana wameguswa na hizo video ambazo zimesambaa zikiwa zinamuonyesha BURNA BOY akiwa yupo live na P DIDDY alafu anazungumza vitu kama hivyo. Bwana, wadau hapa wamekuja kuweka comments zao hapa. Nataka nikusomee hapa baadhi ya comment ambazo zimejitokeza. Kwa mfano kuna mtu anasema bwana, liko wapi hilo? Hili jambo lilitokeaga mwaka gani? Hebu mtuambie kwanza. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana itabidi BURNA BOY kesi ikianza rasmi aende akatoe ushahidi mahakamani kuhusiana na vitu ambavyo vimemkuta. Umeona bwana. Kwa hiyo kuna watu wako concerned na wanatamani kwamba BURNA BOY naye pia awe ni miongoni mwa mashahidi ambao wamepitia mambo mazito kutoka kwa Diddy. Umeona bwana. Kwa hiyo wadau wamesuggest hivyo yani. Kwa sababu mpaka sasa hivi hapa bado kesi ya Diddy haijaanza rasmi, ndio maana watu wengine wamekuwa wakisema kwamba kama vipi kesi ikianza rasmi basi BURNA BOY awe ni miongoni mwa mashahidi ambao wanaweza wakazungumza jinsi ambavyo walioyapitia kwa Diddy. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana, sisi wenye rangi nyeusi bwana hatujawahi kupendana. Umeona, kuna watu sasa hivi bwana mitandaoni pia wameanza kuzungumza wakidai kwamba Diddy bwana, watu weusi waache kumkandamiza na kumzungumzia vibaya, kwa sababu inawezekana kwamba kutokana na mafanikio aliyokuwa nayo, utajiri aliyokuwa nao katika industry ya muziki huko Marekani, huenda ikawa ni vita fulani hivi low key ya mambo ya ubaguzi wa rangi, kwamba kumwangusha Diddy, watu weupe labda wamepanga kumwangusha Diddy na ndio maana wamemzushia hiyo kesi. Na hii kesi kuna watu wanasema hivyo kutokana na kwamba ni issue ambayo itawadondosha watu wengi sana, yani marapa wengi sana weusi watahusishwa katika hii kesi, na kwa namna moja au nyingine itawagharimu vilivyo, kwa sababu ukiangalia Diddy, kama Diddy akionekana na hatia, kuna watu ambao huaga yuko nao karibu. Kwa hiyo it means kwamba wakina Kanye West, wakina DJ Khaled, wakina Rick Ross, Jay-Z wote na wenyewe pia wataanza kufuatiliwa kwa ukaribu ili waonekane, je, na wenyewe pia walikuwa wanafanya mambo ambayo Diddy alikuwa anayafanya au la, kwa sababu wanasemaga kwamba ndege wanaofanana huwa wanaruka pamoja. Kwa hiyo watu ambao wana hang out na Diddy ambao pia ni ma celebrity na wenyewe nao pia wapo wamekalia kutikavu. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.